Habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Hii ni Kiswahili TV all the way from Arusha, Arachuga. Na leo Kiswahili TV tuko Uswahilini. Au Uswahilini ni sehemu fulani maarufu sana Arusha. Tunaongea na wakazi wa Uswahilini kuhusiana na birthday ya mtumishi GeorDavie ambao huaga inakuaga kila Aprili tarehe 25. Wana maoni gani birthday wishes, lakini pia wanazungumziaje? Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa pia anawasaidia watu kibao matatizo ya kimaisha na kuwapa michango pia wale watu ambao kimaisha kidogo hawako vizuri. Amekuwa anafanya vizuri sana upande wa Arusha. Niko Uswahilini, jina langu mimi naitwa Deco B. Hii ni Kiswahili TV. Usiache kusubscribe.
Mimi namuongelea Mungu amzidishie maisha, tunaendelea saidia watu hivyo hivyo.
Ni vitu gani ulishasikia amewafanyia watu, amewasaidia?
Na anawaponya watu na pia ambao hawana uwezo anawasaidia kwa namna moja au nyingine, kuwapa ajira na kuwasaidia kifedha.
Okay, ikiwa ni siku au ni mwezi ambayo yuko kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake, kamera ya Kiswahili hii hapa, ungependa kumwambia neno gani la ziada?
Ningependa kumwambia I wish aishi maisha marefu, Ndio.
Si ndio? Peace sana mwanangu.
Hamna noma.
Oh, mimi kama mimi ninachomtakia, namtakia happy birthday njema. Mungu azidi kumjalia, azidi kuwa na utumishi mzuri, vijana tuweze kuiga kile anachokifundisha.
Kama ulivyoona bado tuko Uswahilini, tunaongea na wakazi wa Uswahilini. Ishu kubwa hapa ni kuzungumzia birthday ya Nabii Mkuu GeorDavie ambayo ni kila Aprili tarehe 25. Niko na brother zangu hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa poa jamaa.
Majina yako anakuita nani?
Eliud Jackson Mariki.
Bwana Eliud, ulishawahi kumsikia Nabii Mkuu GeorDavie ambaye pia ni mkazi wa Arusha?
Ya, nishamsikia sana, pia kwenye kanisa lake nishasali sana. Kitambo hiyo nishasali sana pale, namfahamu fresh sana.
Amekuwa anasaidia watu wengi pia. Ni vitu gani ulishasikiaga amewasaidia watu?
Mambo mengi nishasikia kwenye maombezi yake, nishasikia akisaidia watu wengi sana. Watu wananyanyuka kiuchumi, watu wanapata maarifa pia. Mafundisho yake huwa yanafundisha kiukweli, kwa sababu licha ya maombezi pia kuna mafundisho fulani anafundisha na wanyanyua watu kujijenga wenyewe kiuchumi, labda kitu kama hiyo.
Okay, kila Aprili tarehe 25 ni birthday yake. Ungependa kumwambia kitu gani kama nabii ambaye pia umesema umeswali kanisani kwake?
Yeye kwa sababu ni mtu wa Mungu, afanye mambo ya kimungu, anaweza akakaa na watoto yatima, akakata keki, wakashirikia labda birthday yake kula, au akawaalika kanisani labda baadhi ya vituo vya watoto yatima, wakakata keki wakala, wakasherekea. Hiyo ni jambo la kimungu sana, watafurahi na kuweka kumbukumbu siku ya birthday yake watoto pia.
Hilo watakuwa wameliweka sawa kabisa, kwa sababu wanasema Jumapili hii ambayo ndio tukio linafanyika, wameamua walifanye Jumapili, maana tarehe 25 itakuwa katikati ya wiki. Watachinja kama ng'ombe 10 pale hivi. Kwa hiyo wakazi wa Arusha na nyie pia mnaalikwa.
Sawa sawa, tunashukuru, tutafika, tutasherehekea birthday yake sababu tunaamini ni mtu wa Mungu, kwa hiyo tutasherehekea naye pamoja. So, nimeshasali sana sana.
Ulishawahi kusali kanisani kwake?
Nishasali sana mpaka mjini nyumbani mwa Daudi nishaenda ile milima yote kule tushatembelea sana. Sababu pale ni masista zangu alishanipeleka zamani kusali pale. Nishasali sana pale, kina Zimani wale wameshanipeleka pale, nishasali sana pale. Kwa hiyo tutajumuika naye pamoja. Inshallah Mungu tu atujalie uzima na yeye amjalie uzima pia, ifike siku ambayo ameandaa.
Bana Eliud, tunashukuru sana.
Sawa sawa, nashukuru pia na nyinyi.
Karibu sana Kiswahili TV.
Asante sana.
Bado tupo Uswahilini Arusha. Tunazungumzia happy birthday ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ambayo imekuwa inafanyika ni kila Aprili 25, lakini msimu huu watafanya Jumapili ya kesho kutwa, na pale kanisani unaambiwa zitachinjwa ng'ombe takriban 10. Wamealikwa watu mbalimbali, hata unayetazama kupitia Kiswahili TV unaweza pia kufika kwenda kusherehekea na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Niko na kijana pia atatueleza anamzungumziaje Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, lakini pia kazi zake anazionaje. E bana, mambo vipi?
Mambo poa kaka.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Frank Thomas, natokea hapa Sinoni Arusha.
Okay.
Unamfahamu Dr. Geordavie?
Namfahamu na pia namsikia.
Okay. Unamwongeleaje?
Nabii kiukweli mambo anafanya ni mazuri kwa jamii na watu wote tunamkubali kwa jinsi anavyofanya. Na pia akiahidi kitu ni so longo longo, ni kweli. Kama amesema hizo ng'ombe 10 zitachinjwa, ni uhakika mtu lazima uende na uzikute. Tutashirikiana kwa pamoja, na kingine tutakuwa wote pamoja. Na kingine tunaomba na aalike na watu hata waliokuwa chini, watu wenye dhambi, sio aje tu kusherehekea birthday, wapate na upako, waondoke na wao wazaliwe naye, na wao wafanyaje, wazaliwe katika imani. Ndio hilo. Na mimi namuomba Mungu siku hiyo awe na upako, ashushie watu viwete watembee, vilema wapate uponyaji.
Ni vitu gani ulishasikia alisha kuvifanya vikubwa vikakufanya ukasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliyekamilika?
Ni kweli kwamba mtumishi wa Mungu anatakiwa awe mkweli. Sawa, hata alivyosema hapo Samunge, atawapa watu mitaji, amewapa. Sio kama ni mtu
Milioni 100 alitoa pale.
Milioni 100 alitoa, watu wakapata mitaji, sasa hivi wanaendelea na biashara zao. Na aliwasaidia maana walipata tatizo la moto kuungua. Unajua pale kuna moto ulitokeaga ukaungua. Kwa hiyo amewasaidia wale watu kupata mtaji. Unajua vitu vyako vikiungua vyote huna pa kuelekea kuliko ukakope. Bora amewasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ni mtu ambaye ana imani, alafu angalii dini. Hata ukienda ni Muislamu, ni Mkristo, ni mpagani, aangalii nani tu, anakupa upako wako, unaenda na amani ya Mungu.
Jumapili anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Unampa ujumbe gani pia na ungependa kumshauri nini?
Ningependa kumshauri kwa siku hiyo asiangalie tu wala labda watu wenye majina ndo waje, angalia hata na yatima aje, waje washerekee naye, wafurahi kama alivyofurahi siku yake ya kuzaliwa, itakuwa inapendeza.
Kamera ya Kiswahili ile pale. Ni mmoja nabii ambaye umesema anakuvutia sana na kazi zake unazikubali. Mtakie basi happy birthday.
Happy birthday baba, tuko pamoja. Mungu akubariki, uendelee kuwa na miaka na miaka zaidi ya hapo.
Bana, fresh sana.
Tuko pamoja.
Kumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Frank Thomas, napatikana hapa Sinoni Arusha.
Tunashukuru mwanangu.